Kasekenya amemwagiza mkandarasi anayesimamia ujenzi wa mradi wa njia 8 kutoka Kimara mpaka Kibaha kuhakikisha mradi huo unakamilika ifikapo Oktoba mosi mwaka huu ili wananchi waweze kufanya shughuli za uzalishaji mali bila usumbufu wa foleni za barabarani. Naibu Waziri Kasekenya ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea eneo la mradi kujionea hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa mradi huo. Tusikilize ripoti yake Emmanuel Samuel.
Majira ya saa 4 asubuhi, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Godfrey Kasekenya akiwa ameongozana na baadhi ya watendaji wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS anafika eneo la Mbezi Mwisho katika moja ya daraja la juu linaloendelea kujengwa katika mradi huo wa njia 8.
Mimi nilichokuja kuangalia ni kwanza utendaji wa kazi, kuangalia ubora wake, lakini na hatua ambayo tunaambiwa kuja kujionea, je, ni asilimia 88?
Mwanaisha Rajab ni mhandisi mkazi aliyepewa kandarasi ya kusimamia mradi huo. Hapa anaeleza hatua iliyofikiwa kwenye ujenzi wa mradi huo na kubainisha baadhi ya changamoto zinazotafutiwa majibu.
Tukizungumzia madaraja la Mbezi kwa Yusufu na la Mbezi Mwisho tumefikia asilimia 95. Lakini kuna barabara ya kuingia kituo cha Magufuli ambayo nayo imefikia asilimia 95, ambayo ni kilomita 1.7 tunajenga kwa njia mbili ili kurahisisha magari kuingia na kutoka kituo kikuu cha mabasi. Lakini kuna stendi ndogo tunazijenga eneo la Kibamba ambazo ziko katika asilimia 65 za ukamilifu wake. Utekelezaji wa kazi zote ukiunganisha na zile za mwanzo tumefikia asilimia 88 mpaka leo hii. Daraja mojawapo la watembea kwa miguu hapa Mbezi limekamilika, lakini changamoto watumiaji wengi wanalikwepa na kulazimisha kupita chini. Tunajitahidi kutoa elimu kadiri tunavyoweza, lakini pia tuna mpango wa kuweka fensi kwenye maeneo haya ya madaraja matatu, madaraja mawili ya magari na daraja moja la watembea kwa miguu, ili kuzuia watu kuvuka chini na kuwawezesha kuvuka kwa usalama zaidi.
Na kisha naibu waziri Kasekenya akatoa maagizo haya juu ya mradi huo.
Mhandisi msimamizi wa barabara hii, hakikisha mwezi Oktoba barabara inakamilika. Hakikisha ubora wa barabara hii unazingatiwa, kusiwe na foleni nyingine ambayo inaendelea.
Kukamilika kwa mradi huo ambao unatajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 200 ni mwarobaini wa changamoto za foleni zisizokuwa za lazima wakati wa kuingia na kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.